Pande zote nne. Nampinga shetani kwenye ibada hii, naye amepingwa, na naondoa nafasi yake na uwepo wake kila pembe, kona, maeneo yote. Basi naomba utawale kwa nguvu, pako, weza na neema, maana wewe ni Mungu na unaishi milele, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Kitabu tulisema kikubwa ni Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 3:16, lakini Roho Mtakatifu alituongezea kingine, Wakorintho wa kwanza 6:19. Maona hiyo ndio inakuwa imekaa vizuri zaidi, mtu aweze kuelewa na aweze kujifunza zaidi na kupata ufahamu kuhusu mwili wake, lakini na namna ya kumweka Mungu ndani ya mwili wako, yaani kwenye mwili wako Mungu awepo. Sema amen. Tuko pamoja eh? Sihitaji kwenda haraka kwa sababu nahitaji ujifunze na uelewe. Nahitaji ujifunze na uelewe, upate ufahamu na akili. Akili mpya kabisa ya kusaidia kuendelea kukaa na Mungu. Kwa unaona hata kwenye unabii Mungu anasema nataka mtu mmoja. Mungu ana lengo na mtu mmoja, sio watu wengi kama wewe unavyofikiri. Sema amen. Ila wakiwa wengi ni vizuri zaidi. Lakini tukiwa hapa kila mtu ana wazo la kwake, kila mtu ana fikra yake, kila mtu kuna namna anavyosikiliza. Sema amen. Kila mtu kuna namna anavyopokea. Lakini muda huo huo mwingine anapopokea, mwingine shetani anamsemesha mambo mengine kabisa. Na amwambii kama huko ibadani ha. Na nilisema shetani naye ni anaongea. Sema amen. Naye anaongea. Anakuja tu kwenye masikio yako anakusemesha. Kwa hiyo nadhani huko ibadani na ushiki hata moja. Sasa hivi najua niwe na maswali. Tukimaliza kila mtu ataeleza alichojifunza. Kwa sababu unaweza ukafikiri watu wanaenda kumbe hawaendi, kumbe unaenda peke yako. Hiyo pia itanisaidia kuwajua vizuri, kwa sababu kama usikilize hata kwamba umepata kitu ambacho cha kumhubiria hata mwenzako huko nje, kumhubiria hata rafiki yako tu, kwamba rafiki yangu hapa kuna hiki na hiki na hiki, unatakiwa ujifunze hiki na hiki kwenye hiki. Kweli? Hapana. Hii lazima tukimaliza tu topic, tukimaliza tu somo, tatafuta tu siku ambayo naijua mwenyewe na Roho Mtakatifu kwamba sasa leo kwenye topic iliyopita kila mtu aseme alichojifunza kuanzia pointi ya kwanza mpaka ya 7, ili tujue mtu amejifunza nini, si ndio hivyo? Kwa sababu haitakuwa na maana kama tunahubiri kila siku na mtu ajifunze. Jamani, itakuwa kweli? Sema wewe tu. Kwa hiyo inakuwa sio kitu kizuri. Namna ya kumjengea Mungu madhabahu moyoni mwako ili akae na wewe wakati wote. Leo tunaenda pointi ya 5. Pointi ya 5 leo, lakini tutaweka introduction kidogo ambayo ni tutaweka tu pointi ile. Hicho kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6. Wakorintho wa kwanza 6:19. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:19 anasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe? Na hiyo tulikuwa tunajifunza kwa ajili ya kufahamu. Tunaposema tumjengee Mungu madhabahu ndani yetu, tulikuwa tunataka Ufahamu kwamba Mungu anataka kukaa ndani yako. Sema amen. Ehe. Tulikuwa tunataka ufahamu kwamba Mungu anataka kukaa ndani yako kila muda, kila saa, kila wakati. Mungu anataka akae ndani yako. Na nafikiri hata wewe shauku yako ni Mungu akae na wewe, si ndivyo? Shauku yako ni wakati wote Mungu awepo akusaidie, akubariki, akupe chochote. Lakini yeye lengo lake akae ndani yako, ili akikaa ndani yako basi hayo unayoyatamani kuyafanya uyafanye pamoja naye, akuongoze. Na ndio maana anasema, au hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Kwa ina maana mwili wako Mungu anauona kama hekalu lake, na ya kwamba yeye Mungu anataka akae ndani yako. Sasa kitu ambacho tunakuwa tumekosea, unakuta ndani ya mwili wa mtu hakuna Mungu bali kuna shetani. Sema amen. Sasa huyu shetani ametoka wapi kwenye hekalu la Mungu? Ni kufuatana na wewe mazingira yako yalivyo, yamekusababishia shetani akae ndani yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yamekusababishia shetani akae ndani yako. Kwa hiyo badala ya Mungu kuwepo amekuwa shetani. Kwa hiyo unajikuta sasa katika hali ya kuongozwa na mapepo, kuongozwa na ibilisi, kuongozwa na shetani, kwa sababu kwenye mwili wako hajakaa Mungu. Lakini na sisi lengo letu tunamtaka huyo Mungu. Sasa tunamtaka Mungu, lakini ndio hivyo, tunafanyeje sasa ili Mungu akae? Baada ya kwamba yakae mapepo, tunafanyeje ili akae Mungu? Ndipo tukasema namna ya kumjengea Mungu madhabahu moyoni mwako ili akae na wewe wakati wote. Lakini tukaongezea kitabu kingine kile cha Wakorintho wa kwanza 3:16. Kuna mtu amefungua hiyo Wakorintho wa kwanza 3:16, niweke hapa chap. Wakorintho wa kwanza 3:16 anasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Lakini tukaenda mstari wa 17 anasema, kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi. Kwa hiyo yote anakazia kwamba wewe mwili wako ni hekalu la Mungu, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sema amen. Akae ndani yako, na ndicho Mungu anataka. Lakini hata mimi shauku yangu, tamanio langu, natamani Roho wa Mungu akae ndani yangu. Sema amen. Natamani Mungu akae ndani yangu. Natamani Yesu akae ndani yangu. Hao tu kama alivyoahidi, anasema nitakaa ndani yenu na nyie ndani yangu. Sema amen. Sawa, sasa pointi ya tano. Pointi ya tano nadhani Mungu alishaiongea tayari. Kwenye share na mwenzako ndio pointi ya tano. Kwa hiyo Mungu alishasema na sisi mapema kabisa. Pointi ya tano, ili tujenge madhabahu moyoni mwetu na Mungu aweze kukaa na sisi. Pointi ya tano nasema ongeza kumpenda Mungu ndani ya moyo wako. Ongeza kumpenda Mungu ndani ya moyo wako. Ongeza kumpenda Mungu ndani ya moyo wako. Hiyo ndio pointi ya tano. Ndio maana nimesema share na mwenzako, ameshaihubiri. Amezungumza habari ya upendo. Sasa upendo ambao mimi tunajifunza hapa ni upendo wa wewe kumpenda Mungu. Sema amen. Sema amen. Sikiliza, ukielewa namna Mungu anatamani kukaa na wewe, namna Mungu anatamani kukuona, yani ile namna Mungu anataka akuone. Haitakuwa kazi ngumu kwako kumpata Mungu wakati wowote. Sema amen. Haitakuwa ni kazi wewe kumtafuta Mungu wakati wowote, kwa sababu kwanza unampenda. Halo? Unampenda. Kwa hiyo ongeza kumpenda Mungu ndani ya moyo wako. Kitabu cha Yohana 21. Yohana 21. Patie maiki yule asome. Yohana 21 mstari wa 15 mpaka wa 17. Yohana 21 mstari wa 15 mpaka wa 17.
Amina. Basi walipokwisha kula,
Basi walipokwisha kula,
Yesu akamwambia Simoni Petro,
Yesu akamwambia Simoni Petro.
Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda
Anasema, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?
kuliko hawa?
Kuna namna Mungu anatafuta upendo wake. Je, unanipenda kuliko hawa? Anasema, do you love me?
Akamwambia,
Akamwambia, naam.
naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda.
Aya, subiri kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango chako cha kumpenda Mungu pia kinachangia sana. Kinachangia sana kukupa matokeo wewe katika kutengeneza mazingira ya Mungu kuwa na wewe wakati wote. Tunaelewana vizuri? Naomba mnisikilize jamani. Mimi naona fahamu zenu ziko mbali. Nasema hivi, kiwango chako cha kumpenda Mungu pia kinachangia sana. Kinachangia sana kukupa matokeo ya Mungu kukaa na wewe wakati wote. Sasa ngoja nikwambie jambo moja. Sema ehe. Ni kitu gani ambacho wewe unakaa nacho sana katika ulimwengu wa roho? Yaani katika ulimwengu wa roho ni kitu gani ambacho wewe unakaa nacho sana? Katika ulimwengu wa roho ni kitu gani unakaa nacho sana? Kuna mahali au kuna msemo unasema kimjaacho mtu ndicho kimtokacho. Manake kile alichokiweka sana moyoni ndo kinachotoka, ndo anachokiongea. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe moyoni mwako umejaza nini sana? Yaani ni kitu gani kimejaa sana moyoni mwako? Halo? Unashika, unaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niongeze kidogo background ile. Naona iko chini sana. Kitu gani unakipenda sana? Kile kitu mtu anakipenda sana ndicho mtu anapenda awe nacho sana. Amen, natosha. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho mtu anakipenda sana ndicho anachotamani muda wote awe nacho sana. Sio kama mnafahamu hiyo. Si ni sawa eh? Na ndicho mtu anakihangaikia sana. Yaani kuhangaika kwake kote Ni kwa sababu ya kile anachokipenda sana. Na ndio maana kile unachokipenda sana kinasababisha mambo mengine usiyahangaikie, kinasababisha mambo mengine usiyawaze, lakini waze kile tu unachokipenda sana. Na ndio maana ukitaka kupimanisha upendo wa Mungu na kile ulicho nacho, utaangalia kitu gani unakihangaikia sana, kitu gani kinakufanya uwe busy. Halo? Hasa kile kinachokufanya uwe busy ndicho chenye nguvu ndani yako kuliko kitu kingine chochote. Kama ni mume wako au mke wako, unampenda kuliko hadi Mungu. Yaani mwanaume akisema usiende kanisani ni kwa sababu unampenda, hauendi wapi? Haya, kama ni hela, kukiwa na kazi ya kupata pesa siku ya ibada, kwa sababu unapenda sana pesa, utaacha ibada, utaenda wapi? Kutafuta pesa. Kwa nini? Kwa sababu unazipenda sana. Yaani hauko tayari zingine zikupite. Hauko tayari kuharibu huku kwa sababu ya huku na kukupenda zaidi. Sasa wewe unataka Mungu akae na wewe muda wote. Unataka madhabahu yake ijengeke ndani. Kama haumpendi, hapa anamuuliza Petro, unanipenda? Tunaelewana vizuri? Anasema tena, ishie hapo tu. Anasema, je, unanipenda kuliko hawa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna namna Mungu alikuwa anaona kwamba inawezekana nawapenda sana hawa kuliko mimi. Ndio maana nauliza, je, mimi na hawa unanipenda sana mimi? Petro akasema, wewe unafahamu kama mimi nakupenda. Basi tusome hapa tuendelee.
Akamwambia, lisha wanakondoo wangu.
Lisha wanakondoo wangu.
Akamwambia tena mara ya pili,
Akamwambia tena mara ya pili,
Simoni wa Yohana,
Simoni wa Yohana, wanipenda?
wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda.
Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Ndiyo.
Akamwambia, chunga kondoo zangu.
Chunga kondoo zangu.
Akamwambia mara ya tatu,
Akamwambia mara ya tatu,
Simoni wa Yohana,
Simoni wa Yohana, wanipenda?
wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu,
Petro alijisikia vibaya alivyoambiwa mara ya tatu, alihuzunika.
wanipenda?
Wanipenda?
Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua kuwa nakupenda.
Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua kuwa nakupenda.
Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu.
Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona yule wa share na mwenzako alichosema, akatoa upendo wa watu wawili wanandoa, sema amen. Na akatoa angalizo kwa wale ambao hawajaolewa kwamba mko na changamoto moja, na changamoto yenyewe ni kwamba saa utakapokuwa umempata mtu anayekuambia anakupenda, ni nini kitakuthibitishia wewe kwamba huyo mtu anakupenda kweli? Kwa sababu saa mtu anakuambia anakupenda, anakuwa na mambo mengi kwenye moyo wake. Sema amen. Aidha amekutamani, kuna kitu amekiona kwako ndo maana amekupenda. Sema amen. Mwingine amependa kwa sababu ameona una hela. Kwa pesa ndio iliyomsababisha aje kukuambia anakupenda, anataka kukaa na wewe. Sema amen.
Siku ukiwa huna pesa, huo upendo utafanyeje? Utaisha. Asa Yesu anatafuta upendo ndani ya Petro. Yesu anatafuta upendo ndani ya Petro. Ndani ya nani? Anatafuta upendo ndani ya nani? Anatafuta upendo ndani ya Petro. Aangalie, je, Petro anampenda? Anamuuliza kwa mara ya kwanza, anamuuliza kwa mara ya pili, ya tatu anakwazika. Mbona ananiuliza mara nyingi sana? Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia wewe umetambua mimi nakupenda. Anampa majukumu, anampa la kufanya. Lakini unajua kwa nini Mungu alimuuliza mara nyingi sana? Kwa sababu Mungu si mwanadamu. Hata saa hii ukisema Mungu nakupenda, unaniambia mimi, lakini Mungu anakuwa na majibu halisi kwako kama unampenda au humpendi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuwa na majibu halisi kama wewe unampenda au humpendi. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa ninachosema? Kwa hiyo anapomuuliza mara nyingi hivi, anataka kupata ukweli halisi, na hata kama haupo basi uwe, kwa sababu ajue kwamba kuna majukumu anapewa ya kuyatumikia. Lakini siwezi kukupa haya majukumu kama hutonithibitishia moyo wako kama unanipenda kweli. Anasema kama unanipenda, lisha kondoo zangu, chunga kondoo zangu. Sikiliza nikufundishe jambo. Unajua kwa nini Yesu alimuuliza mara nyingi hivi? Huyo ndo Petro ambaye unamuona hapa mbele. Wanamwambia wewe ulikuwa pamoja na yule. Unakumbuka hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu mijeledi imefanyaje? Imeanza. Kuna watu wakamfuata Petro, wakasema tumeona jinsi unavyoongea unafanana na yule ambaye alijiita yeye ni mfalme wa Wayahudi. Yesu akasema kamwe, never, simjui mtu huyo. Sema amen. Kwa mara ya kwanza. Sasa tuelewane vizuri. Mwanangu, rudia kusoma. Tuanze pale. Tuwe tunahesabu aliulizwa mara ngapi?
Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?
Ndiyo. Aya, hiyo ya kwanza. Si ni sawa eh? Je, wewe wanipenda kuliko hawa? Ehe, moja.
Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda.
Wewe wajua kuwa nakupenda.
Akamwambia, lisha wanakondoo wangu.
Lisha wanakondoo wangu.
Akamwambia tena mara ya pili,
Akamwambia mara ya pili, hiyo imeshatajwa mara ya pili. Ehe.
Simoni wa Yohana, wanipenda?
Simoni wa Yohana, wanipenda?
Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda.
Ndiyo Bwana. Wewe wajua kwamba nakupenda.
Akamwambia, chunga kondoo zangu.
Chunga kondoo zangu.
Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda?
Mara ya tatu.
Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara tatu, wanipenda?
Aya, wait. Alimuuliza mara ngapi? Mara tatu. Na yeye Petro alipokuwa amefika kule Yesu anachapwa viboko. Walimwambia mara ngapi kama anafanana na Yesu? Aliambiwa mara tatu. Kwa hili jambo Yesu aliliona. Naelewa? Kabla. Ukitaka kujua aliliona, sawa? Ni kutoka kwenye bustani ya Getsemani. Ndio maana nasema mwe mnasoma sana Biblia. Kama usomi Biblia huwezi kuelewa.
Na ninachozungumzia hapa ni kiasi gani unampenda Mungu wewe. Hebu sema mimi. Yaani wewe unampenda Mungu kwa kiwango gani? Na hakuna upendo wa unafiki kwa Mungu, kwa sababu Mungu anapima mbele. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo anamuuliza mara ya kwanza, anamuuliza mara ya pili, anamuuliza mara ya tatu. Alafu walipotoka kwenye bustani ya Getsemani, Yesu akaona anawaambia waombe hata hawaombi, waombe hata hawaombi. Maana akasema ombeni ili msiingie wapi? Majaribuni. Kwa nini jaribu lake lilitokea la kupenda? Kwa sababu alikiri anampenda. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Kwa utajaribiwa kwa sababu umesema unampenda nani? Yesu unampenda. Sasa vitakuja vitu vinavyokuja kuharibu, lakini ukilengwa wewe uonyeshe upendo wako. Yaani vitu vinakuja kukuvuruga, lakini lengo ule mvurugo unaotokea ni kwamba unataka kupimwa upendo unaompenda Yesu. Kwa sababu umeshasema Yesu nakupenda, na Yesu naye atasema ni kweli. Shetani kama unataka kumpima ananipenda, hebu mjaribishe. Na ndiposa utapimwa. Sema amen. Utapimwa. Ili lile neno lako ulilosema Yesu nakupenda na kuhitaji, kaa na mimi, niongoze, nilinde. So ulisema unampenda kwa sababu siku hili ulikuwa una shida, ulitaka akusaidie. Tunaelewana vizuri? Ulikuwa mgonjwa, ukasema Yesu nakupenda, niko tayari, nikipona hapa nitakutumikia. Sema amen. Alafu sasa baada ya kupona anakuja kupima upendo. Je, ulichosema ni kweli? Ulichosema ndivyo kilivyo? Na ndio maana kuna hatua za kiroho. Hebu sema hatua za kiroho ambazo hatusogei kwa sababu kwenye upendo ni sifuri. Anasema nijaponena kwa lugha za wanadamu, za malaika, lakini kama sina upendo ni sawa na nini? Mmenielewa eh? Sawa na bure. Hata kwa Mungu hata ungenena kwa lugha, hata uombe sana. Mmenielewa eh? Lakini kama huna upendo wa kumpenda Mungu, wewe ni sawa na bure. Na kuna mahali hautafikishwa, kwa sababu kuna mahali ambapo Mungu akufikishe, anataka akufikishe, lakini kitakachokufanya wewe usimame kwenye hiyo hatua ni upendo wa kumpenda Mungu. Tunaelewana vizuri? Kwa mfano, kwenye hatua ya kufanikiwa, hebu sema kufanikiwa. Hatua ya kuwa wewe tajiri na hela nyingi huwa inavuruga sana upendo, si tu kwa Mungu, hata kwa wanadamu tu. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Huyu huyu mwanaume ambaye mlipokuwa hamna hela alikuwa na upendo sana. Unanisikia eh? Lakini ndio huyo huyo siku mmepata pesa ameanza kuwaza michepuko. Sika mnaelewa? Kwa hiyo swala la upendo lina nafasi kubwa sana, hata Mungu analizingatia, ili atembee na wewe, akubariki, akuheshimishe. Anapima upendo ili akae na wewe muda wote. Hivi unaweza kukaa na mtu muda wote ambaye hakupendi? Yeah? Nikuulize swali, wewe unanijibu. Nasema unaweza kukaa na mtu asiyekupenda muda wote kwa sababu hakupendi, si ni sawa? Sasa kama hakupendi unakaa naye wa nini? Ndivyo hata Mungu anavyokupima. Unasema Mungu nakuhitaji ukae na mimi, Mungu nakuhitaji unilinde, unipiganie, unizingire, lakini akipima upendo ni sifuri.
Kwamba ananihitaji tu kwa sababu ana vitu anavyovitaka kwangu, lakini upendo wa kunipenda hana. Hayuko tayari kufa kwa sababu yangu. Sasa yeye Yesu alitangulia kukuonyesha wewe upendo, alikufa kwa sababu yako. Je, wewe unaweza ukafa kwa sababu yake? Je, unaweza ukarudisha ule upendo? Nakuuliza wewe sasa. Na saa hizi watu ni waongo sana. Sema amen. Sema amen. Akiwa na shida na wewe Bwana, tasikia niko tayari kufa kwa ajili yako. Sema amen. Haleluya. Siwezi kula wala kulala kwa sababu yako. Sema amen. Haleluya. Halo? Walivyo waongo. Sasa wewe mjaribishe kwamba basi mimi nataka nione unakesha macho kwa sababu yangu, hulali kwa sababu yangu, nataka nione, takuja usiku kuangalia. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyo huyo ambaye alisema siwezi kulala kwa sababu yako, unamkuta usiku yupo anakoroma, hujawahi ona, amelala usingizi wote. Unaelewa anachosema? Hey. Nakuta amelala anakoroma kabisa. Hey. Wewe ndio ulisema huwezi kulala kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakiwa wahitaji Bwana ni waongo. Kama kuna kitu anataka, watu ni waongo sana. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini katika uongo huo huo si ndio mnapatikana humo? Ila Mungu hawezi kumdanganya. Unaona hiyo? Kwa ukisema Mungu nakuhitaji, Mungu nataka nikae na wewe, Mungu nataka si nini, Mungu nakupenda, Mungu anasema sawa, nitajaribu nione kama unanipenda. Anashangaa ulikuwa unampenda sana, siku tu ulikuwa huna hela. Mlipokosana na mume wako, mke wako, ulitaka Mungu akusaidie kumrudisha, ndio ulisema nakupenda, ndio ulienda mbele zake, ndio uliomba. Siku tu ukiwa na shida ndio unajifanya unampenda Mungu. Kanisani umewahi, maombi, kila kitu. Shida ikiisha na wewe umeisha. Huo sio upendo. Sema amen. Sema haleluya. Mungu anataka akae na wewe, na wewe unataka Mungu akae na wewe vile vile, si ndio hivyo? Sasa kuna vitu visipoonekana Mungu akae na wewe, Kwa sababu kuna mtu sasa anampenda Mungu, kanisani ni mwingine, akitoka kanisani na huko nyumbani ni mtu matusi pale pale, dharau pale pale, kiburi pale pale, nguo za makahaba pale pale, yaani kila kitu. Huko anakuwa mpagani safi ambaye hawezi hata kuomba ushauri. Alafu akiulizwa unampenda nani kati ya Mungu na shetani, atasikia nampenda Mungu. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Unampenda kwa lipi? Twende tusome kitabu cha, ili ni hame hiyo point. Naweza ukashangaa nimemaliza leo hapa. Kitabu cha Yohana hicho hicho 14 sasa. 14 mstari wa 23 na kuendelea.
Amina.
23 na 24, sawa.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
mtu akinipenda.
Anasema mtu akinipenda. Sasa sikiliza, siwe na haraka. Anatoa vigezo. Wewe unayempenda Yesu, Wangapi tunampenda Yesu? Inua mkono juu unayempenda Yesu. Ehe, tunampenda wote, sio? Asasikiliza vigezo na masharti kuzingatiwa. Sema amen. Kwenye huo upendo wako, vigezo na masharti. Anasema tuanze mwanangu, anza.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
mtu akinipenda
mtu akinipenda, anayesema ananipenda huyo,
atalishika neno langu,
atalishika neno langu,
na Baba yangu atampenda,
na Baba yangu atampenda,
nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Ishia kwanza hapo. Anasema mtu akinipenda atalishika neno langu, kile ninachomwagiza manake atafanya. Umenisikia? Neno la Mungu ni maagizo ya Mungu, si ni sawa? Maelekezo ya nani? Atalishika neno langu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema akifanya hivyo huyo mtu, baba yake naye atampenda. Yaani utapendwa na mbingu pia, Mungu atakupenda. Lakini hawataishia hapo tu, watakuja kukaa ndani yako kwa sababu unawapenda. Na kuonyesha kwamba unawapenda, umeshika neno. Halo? Umeshika nini? Neno. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpenda Mungu utashika maagizo yake, anachokuelekeza ufanye. Naelewa mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni nini? Ni kwa sababu anataka kuangalia kabla hajaja. Anaangalia umeshika aliyokuagiza, anaangalia umeshika aliyokuambia. Maana la sivyo utaendelea kuwa mlokole jina. Unajua kuwa mlokole jina? Ni mlokole lakini Mungu hayuko ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu una shida naye tu wakati wa shida, lakini saa hii hutaki neno lake. Hata tukisema soma Biblia hutaki. Alafu unasema unampenda. Ndio maana uko vile vile tu. Si mnaona humu ndani tunavyopiga hatua tofauti tofauti, sio? Tunafanana humu. Ni kwa nini? Kwa sababu kuna watu wana muda na Mungu, kuna watu hawana muda na nani? Na kuna watu Mungu anaona wanampenda, na kuna watu Mungu anaona afanyeje? Hivyo tu. Hata kama ukijiongeresha kwenye mdomo, nampenda Mungu. Endelea mstari wa 24.
Mtu asiyenipenda
Anasema mtu asiyenipenda
yeye hayashiki maneno yangu,
yeye hayashiki maneno yangu,
nalo neno mnalolisikia
nalo neno mnalosikia silo langu,
silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka.
ila ni lake Baba aliyenipeleka. Anasema mtu ambaye mimi hanipendi hashiki maneno yangu. Unaona Mungu anavyoongea na nyinyi hapa mara nyingi sana. Wengine mnaambiwa kwenye kuwahi ibada, unafahamu kabisa kwamba kesho ni ibada, lakini unachelewa bila sababu. Bila sababu yoyote unachelewa kanisa. Lakini Mungu alikuambia wahi. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haya, Mungu alikuambia siku ya katikati njoo ibadani, msiache kukusanyika. Wewe hutaki. Na hamna sababu, unasema tu. Mwingine amekaa tu nyumbani, ami leo sijisikii kwenda kanisani. Yaani hana sababu, hajisikii. So kanisani anaenda mpaka Ajisikie. Je, kingekuwa ni kitu unachokipenda ungetamka hivyo? Kwa sababu kuna vitu unavyovipenda. Kuna vitu unavyovipenda, uko tayari kuua mambo mengine yote, lakini umeenda kwenye hivyo. Si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani hivyo vitu vingine vinaweza vikakuzuia tuwe mgonjwa, ndio huwezi kuvifanya. Lakini kama sio mgonjwa, ni umeme umeme. Sema amen. Sema haleluya. Hivyo ndio uhitaji kujisikia, kwa sababu unaona ni basic need. Haleluya. Lakini huoni kwamba Mungu naye anakuhitaji kila wakati. Uwe kwenye maelekezo yake, uwe kwenye neno lake, ufanye lile Mungu analokuagiza ufanye. Sema amen. Sema haleluya. Unaelewa mtu wa Mungu? Unashika. Hiyo ndo upendo wa Mungu uko hapo sasa. Ndo tunapima hivi. Hivyo ndo tunapima nini? Upendo wa Mungu. Ndo tunapima hivyo. Sasa wewe jipime mwenyewe moyoni mwako. Je, unampenda Mungu? Huyu aliulizwa mara tatu kwa sababu Mungu alikuwa anajua tunakoelekea. Ndio maana kwenye bustani kule Getsemane anamwambia Petro, nimekuombea wewe utakapookoka, utakapoongoka, sema amen, uwarudishe na wenzako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mligoma kuomba, shetani sasa anakuja kuwavuruka, lakini nimekuombea ili imani yako isitindike. Sema amen. Sema amen. Sasa upendo unapimwa sasa. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Anasema kamwe simjui mtu huyu. Hata kutembea Petro, unaonekana wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Asa simjui. Ati nini? Ya juu yasemayo. Kwa sababu alikuwa anaogopa viboko. Sema amen. Unashika eh? Haya, sasa wewe unataka Mungu akae na wewe. Hayo ndo mambo ambayo unatakiwa kuyafahamu. Lakini tuangalie pointi ya 6, tuangalie tutamaliza au tutaiacha. Hizo nyingine tutamalizia siku ijayo. Sema amen. Tuangalie hii. Number 6. Tengeneza ushuhuda wako ukae sawa na Mungu anavyotaka, au epuka uovu, epuka dhambi. Tengeneza ushuhuda wako ukae sawa na Mungu anavyotaka, au epuka uovu. Hiyo itakusaidia Mungu akae na wewe wakati wote. Mtu anayeepuka dhambi, Bwana Mungu lazima akae naye tu, sio anayezikimbilia dhambi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio anayekimbilia dhambi, mtu anayeepuka nini? Dhambi. Tengeneza ushuhuda wako ukae sawa na Mungu anavyotaka, au epuka uovu. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 16. Mathayo 5:16. Umepata?
Amina.
Inasemaje?
Vivyo hivyo
Anasema vivyo hivyo
nuru yenu na iangaze mbele ya watu,
nuru yenu na iangaze mbele za watu,
wapate kuyaona matendo yenu mema,
wapate kuyaona matendo yenu mema,
wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Ngoja turudie tena. Anasema
Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu,
vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele za watu,
Wapate kuyaona matendo yenu mema,
Wapate kuyaona matendo yenu mema,
wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Sema amen. Haya, sasa hapa tutege masikio vizuri ili tuelewane. Hivi kuna Kiswahili kinasema ukitembea na mwizi utakuwa mwizi, sio? Ehe. Kwa hiyo ukitembea na mwizi na wewe ni mwizi, kwa sababu umetembea na nani? Sema amen. Ehe. Mungu anashindwa kukaa na watu wengine pia ni kwa sababu ya ushuhuda wao. Anasema nuru yenu. Hebu sema nuru yangu. Sema nuru yangu. Sema iangaze mbele za watu. Hivi huko nyumbani kwenu, nyie si wote tunasali jamani. Huko nyumbani kwenu wanakuonaje? Wanakuona kama mpagani, wanakuona kama mlokole. Eti wanaweza wakaja kupata lolote au kuiga chochote kutoka kwako. Natamani nifanye research. Eneo moja moja. Sema amen. Nifanye nini? Anasema watu wakitutazama wamtukuze Mungu. Je, wakikutazama wewe wanamtukuza Mungu, wanamtukana Mungu? Huko nje huko. Sema amen. Eti tuulizane maswali hapo. Huko nje huko wakikuona, wanamtukuza Mungu au wanamtukana Mungu? Wakikuona. Maana Biblia inasema wakutazamapo. Hebu elewa kutazamwa. Na nielewe? Sijachukua mwenyewe kichwani. Anasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wapate kumtukuza Baba yenu aliye mbinguni. Sema amen. Ehe. Wapate kuyaona matendo yenu mema, ili kwa kukuona kule wamtukuze Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nitumie neno wakutazamapo, lakini kuna maeneo pia Biblia inasema tutapaona wakutazamapo au wawatazamapo. Sema amen. Mungu anataka wewe uwe kivutio cha wengine kwa Yesu. Si unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa anakaaje na wewe? Watu kule nyumbani kwanza wanakuona kama kahaba. Watu kule nyumbani wanakuona kama mwizi, mdokozi. Wanamtukuzaje Mungu hapo? Na Mungu anakaaje ndani yako wakati unatuhuma mbaya? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Utaelewa tu kama shetani anakuziba masikio, utaelewa. Na hata hutalaumu kwamba kwa nini Mungu hakai na mimi, utakuwa na majibu. Unanisikia? Watu wanakuona kama nani? Unatamani Mungu akusaidie hata maombi yako yasikiwe. Yanasikiwaje na watu huko nje wanasema, "Hey, mtoto wa fulani nakwambia. Mzinzi, hey. Mwizi, dokozi, muongo, tuhuma hivi za uchonganishi." Hapo unapoteza muda. Sema amen. Mimi nakushauri, unapoteza nini? Bora ubadilike. Uwe na muonekano ambao watu watamtukuza nani? Watamtukuza Mungu. Hakuna tuvalia nguo nzuri kanisani, ukija hapa nzuri, ukifika huko tumebana makalio. Unatembea utafikiri Terminator. Mnamjua Terminator? Yeah?
Mnamjua Terminator? Afu siku ya Jumapili ndo naenda kutafuta gauni ile. Sasa we, siwezi kwenda na nguo hii kanisani. Sasa kama hiyo nguo huwezi kwenda nayo kanisani, unaendaje nayo huko kwingine? Manake wewe ni wa kanisani. Na manake watu wa kanisani wana muonekano wao, wana tabia zao, sio jamani? Wewe hizo zingine unazikuta wapi? Alafu huko nje ndio umekariri na vifungu, unasema Mungu haangalii mavazi, anaangalia moyo. Kwa hiyo kama anaangalia moyo, huku nje umtukanishe Mungu na huku Mungu anaangalia moyo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sinaongea nini hayo? Lakini ndio ukweli kwamba tengeneza ushuhuda wako, ukae sawa na Mungu anavyotaka kwa kujiepusha. Kwa hiyo ushuhuda wako na vile watu wanavyokuona inasaidia sana Mungu kukaa na wewe. Kwa mfano, ngoja nikufundishe jambo. Tunaelewana vizuri? Ukienda kumshuhudia mtu, kaambia okoka, uwe unasali, tunaelewana vizuri? Lakini huyo mtu anafahamu tabia zako, anafahamu vile ulivyo. Kwanza saa nyingine hata akikuangalia tu vile umevaa, sema amen, sema haleluya. Akikuangalia tu vile umevaa anacheka. Sasa ila kweli Mungu mbinguni tutaenda. Anaweza kakuelewa hata jambo unalolisema. Hata huo ushuhuda unaomshuhudia kwamba sijui aokoke, anaweza akaokoka kweli? Eti anaweza akaokoka? Lakini atauliza unasali wapi? Unamwambia nasali sehemu fulani. Anaona ukikaa hivi unatembea huko ovyo ovyo, wakati hiyo hiyo muonekano ndo wanawaona wale watu wa duniani, na wewe wanakuona hivyo hivyo huko. Na ndo kipindi ambacho tuko nacho kigumu. Juzi nilikuwa nawaonyesha baadhi ya wanangu. Kuna wimbo nilikuwa nawaonyesha. Wameimba. Ni wimbo mzuri sana. Nikamwambia wanangu angalieni video yake. Kuna mtu aliielewa? Nyie niliowaonyesha. Yaani hata wewe ambaye unasema Mungu anaangalia nini? Moyo. Lakini ile video huwezi kuangalia. Wewe mwenyewe utakosoa. Sasa Mungu anaangalia moyo. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Msijitungie maandiko wanangu. Msijitungie vitu kusema tu kwamba anasema. Ushuhuda wako unamfanya Mungu pia akuamini sana, akae na wewe sana. Unanisikia? Unaelewa? Ushuhuda wako unakusaidia sana. Hata Mungu sasa namtumia kwa sababu hana dosari huyu. Hatuhumiwi tuhumiwi. Sema amen. Haleluya. Mungu anajua kabisa hata nikimtumia huyu, hata nikimtumia tu kumwombea mtu, kumhubiria mtu, kufanya chochote kwa mtu nitafanya kwa sababu ana ushuhuda mzuri. Haya, kwa mfano kama mimi, si unaniona hivi? Si ni sawa? Kesho na kesho kutwa unikute katika maeneo ambayo wewe unajua kabisa haya maeneo hayakufaa mchungaji nimkute, sio? Tunaelewana vizuri? Na unakuta niko kwenye yale maeneo na kuna vitu nafanya. Nikija kukuhubiria kanisani hapa ni aje? Utaelewa? Kwa nini? Utawaza kule uliko niona, sio? Anahubiri lakini mambo yake. Unaelewa? Manake tayari huwezi kupokea. Si ni sawa? Hauwezi kupokea. Utakuwa unawaza tu. Hata ukija kanisa, mimi kanisa naacha kusali. Wakuuliza kwa nini naacha kusali? We, niko mkuta huyo mchungaji. Niliko mkuta siri yangu. Unaanza kueneza hata kwa wenzio. Ulimkuta wapi? We, nilimkuta kule kule. Tena alikuwa anafanya hivi. We, mwenzako atakukatalia. We, sio mchungaji, ulimfananisha. Naambia ni yeye. Na alivyoniona alishtuka. Sema amen. Sema haleluya. Utaniamini kweli? Tuhuma zinaanza kwa sababu uliniona. Achana na za kusingiziwa. Kusingiziwa huko kupo tu. Tunaelewana vizuri? Na ndio maana maneno ya kuambiwa usiamini sana.
Hakikisha sawa? Sema na mimi nitajiridhisha. Ukimuona siku hiyo nipigie simu ili tuwe mashuhuda wengi, si ni sawa? Kwa sababu ungeomba labda Roho Mtakatifu angekuonyesha. Sasa hujaomba. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Twende tusome kitabu kingine hapa. Petro wa kwanza, Petro wa kwanza. Naona kama mnachoka, tumalizie tu hapa. Tumalizie hiki kifungu, pointi hiyo halafu tumalize. Kwani mkiwahi kurudi nyumbani kuna shida? Petro wa kwanza 3:1. Petro wa kwanza 3:1. Tumepata? Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Oh, kama mjapata nisome.
Amina.
Mmepata?
Amina. Kadhalika ninyi wake
Anasema kadhalika ninyi wake
watiini waume zenu,
watiini waume zenu.
kusudi.
Kusudi. Anasema muwatii waume zenu, lakini kuna sababu. Kwa nini nasema muwatii waume zenu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kuna sababu ndani ya kutii. Si tu kutii kwamba umewekewa kwamba umheshimu mume wako, lakini kuna sababu ndani ya kutii. Tunaelewana vizuri? Kusudi. Hebu tuende kwenye kusudi. Kusudi ni nini?
Ikiwa wako wasioliamini neno,
Ikiwa wako watu ambao hawaliamini neno,
wavutwe kwa mwenendo wa wake zao
wavutwe kwa mwenendo wake zao
pasipo lile neno,
pasipo lile neno. Mstari wa pili,
wakiutazama mwenendo wenu safi
wakiutazama mwenendo wenu safi na wahofu.
na wahofu.
Bwana Yesu asifiwe. Hey. Hey. Hawa wanaoambiwa ni wake watii ni wale wa Kristo waliookoka. Manake kuna watu wameokoka na hawawatii waume zao. Tena kuanzia leo ushindwe na uregee kwa jina la Yesu. Wewe ambaye humtii mmeo, sema amen. Sema amen. Kwa sababu watu wanakutazama. Unaelewa? Alafu watu waseme kwa kweli huyu mtu ana Mungu. Ngoja niwafundishe jambo. Kuna mtu alimchukua rafiki yake, sawa, ambaye hasali. Na huyu mtu aliyekuwa hasali, au nianzie hapa, tuache kwanza hapo. Sikiliza hii story. Kuna mtu yeye alikuwa anasali na ana ndoa yake hapa, lakini hapa ana jirani yake, amepakana na jirani yake pale ambaye yeye hasali naye ana ndoa yake. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu huku ana ndoa yake, ana ndoa ambayo imejaa upendo, utii, heshima na adabu. Tunaelewana vizuri? Hadi huyu mume wa huku anatamani angekuwa na mke wa huku. Tunaelewana vizuri? Unasikiliza vizuri? Lakini hawa huku kila siku wanasikia huku wanavyodundana na mwanamke alivyojeuri, anavyojibizana na mume wake, anavyotukana, anavyodharau. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu mwanaume kwa kumuona huyu mwanamke hapa vile anafanya vizuri kwa mume wake, ana heshima, anaanza kutafuta kwa nini huyu mwanamke yuko hivi na wangu yuko hivi, hapa hawa wamezidiana kitu gani? Bila hata kutafuta wa kumjibu, atajibiwa tu na watu kwamba yule kule ameokoka. Kanisani kwao wanafundishwa namna ya kukaa na waume zao, lakini si hivyo tu, wanafundishwa jinsi ya kuwa na adabu na kumheshimu Mungu kupitia ndoa zao. Sema amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu mwanaume huku ambaye anadundana kila siku na mke wake anaenda kumfuata huyu mwanamke wa huku. Alo, naomba na mimi mke wangu unamshawishi mwendage naye huko unakoenda wewe. Sasa huyu mwanamke anashangaa, anashawishiwa kumchukua huyu mwanamke kumpeleka kanisani, lakini asijue sababu kwa nini huyu mwanaume anang'ang'aniza huyu mwanamke aende kanisani. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini baadaye sababu inakuja kujulikana kwamba vile alivyo huyu anasababisha hadi hii nyumba hapa iende kanisani, kwa sababu ya vile wao wanaishi. Huyu huku hata akitukana na mume wake anaomba msamaha. Mwanaume anamtukana lakini anaomba yeye msamaha. Halo, anaomba yeye nini? Msamaha. Nisamee mume wangu. Ila kosa la mwanaume anaomba yeye msamaha, sitarudia. Huyu wa huku anasema we, hey, unianze kosa lako, unataka nifanyeje? Anakuambia uje polepole, nakwambia. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Tena ujiangalie. Anampandisha, anamshusha. Sema amen. Sasa je, hawa hawajaokoka na wewe umeokoka, lakini hawa ambao hawajaokoka ni heri ugomvi walionao na matusi wanaotukanana kuliko nyie mliookoka. Hawa watavutwa kweli? Eh? Hawezi kuvutwa kwa sababu hawana cha kujifunza huko, ila nyie ndio mwende mkajifunze huku, kwa sababu nyie mmeshindwa kuelewana kuliko hadi hawa. Unanisikia? Hasa je, ni kweli sisi warokole twende tukajifunze kwa wapagani kuishi na ndoa? Acha ushamba. Hebu mwambie jirani yako acha ushamba. Umekuja kanisani kufanya nini? Muulize umekuja kanisani kufanya nini? Muulize kwa kabila lako, muulize kwa kabila lako. Hey. Muulize kwa Kinyamwanga. Muulize. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja kufanya nini kanisani? Kama wapagani wanakuja kujifunza, sisi tunaenda kujifunza kwa wapagani. Kwa nini sasa kanisani tunafanya nini? Sisi tukae huko huko nyumbani na sisi tuwe wapagani tu. Kwa nini shida? Au kanisani wanalazimisha? Nyie watu wa Mungu, watu waje kujifunza kwako. Unanisikia? Adabu wewe unafundishwa kila siku, unyenyekevu unafundishwa kila siku. Lakini mwanaume akiongea naona kuna ndoa hapo. Alafu nataka watu waje wajifunze kwako. Ndio maana watu hawaokoki na watu hawamtaki Yesu kwa sababu ya mitabia yenu. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hivi mnajua wanawake wa zamani walikuwaje? Baba akiongea neno moja kwanza amepiga magoti anasikilizia chini. Kama hutaki kwetu kule Wanyakyusa wamebaki wachache wachache. Kweli eti? Akiongea mama anashuka. Anasikiliza. Na ajibu lolote. Pakujibu anajibu kwa unyenyekevu. Hey, kutana na hii nakwambia wanaitwa Gen Z. Bwana Yesu asifiwe. Hey! Moto unawaka. Mbona hujapika? Uliacha hela mboga? Hey! Halo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sasa ndoa zinaongoza nyingi kuvunjika za Kikristo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hey, hadi walevi wanakushinda kuvumiliana. Anagongwa ngumi. Anasema lakini simwachi gwandumi. Wewe unamwambia mume wako na wewe umezidi mdomo. Hey. Eti Mmeo unamwambia amezidi mdomo. Hey, hey. Ha, ila hii kweli tuko mwisho wa dunia. Unadhani kudanganya? Hii ni mwisho wa dunia. Sio uongo. Kabisa mzee. Full stop. Ni mwisho wa dunia. Hatuna kizazi tena ambao wanampa mwanaume nafasi yake. Ndio maana uchepukaji wanaume huko. Akakuta tu kwa kengine kanyenyekevu kamemvutia. Anatafuta faraja. Kuna mtu alisema mwanaume ni kama Roho Mtakatifu. Sema amen. Haleluya. Anakaa mahali penye utulivu. Unaelewa? Hii nyumba hayaishi. Sasa naona nikipiga serikali itaniangalia. Ni heri tu nijiongeze. Katafute mahali penye utulivu. Nakuta ameenda huku, anasikia baba, huku alikuwa anaitwa wembwa. Akiita mara mbili hujaitika, sia wewe sina kuita. Wewe sina kuita. Hey, kwa mwanangu hapa sasa ndo maana sihitaji kuoa. Hiyo tu ndio inayonikera. Kwa sababu mimi nina hasira, najijua. Watu hawawezi kufutwa na mlivyo. Sema amen. Unyenyekevu, utaratibu, upole, hekima, kukaa kwenye nafasi yako kama mwanamke. Sasa hizi mnaenda kujifunza kwenye magrupu ya ndoa walioanzisha wapagani. Wapagani ndo wanakupa hekima. Mume wako, oh, sikafanyeje? Wale makungwi mara nyingi kule nyuma, Shemans kule nyuma wanakuwa wameokoka. Wale makungu uliokutana nao walikuwa wameokoka, walikuwa hawajaokoka. Lakini unaona mambo wanavyojua kuyamanage. Fundisha mambo hapo mpaka unashangaa. Ya kimungu wapo na waliookoka, sio? Lakini hata wale ambao hawajaokoka wanafundisha vibaya. Unakataa tu kusema. Sema. Sawa. Lakini wanafundisha uwe mnyenyekevu kwa mume wako. Unaweza ukagombana naye. Uwe na tabia nzuri, kumjali na kumjibu vizuri. Asante sana hapo umeongezea kwenye kujibu vizuri hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kujibu vizuri. Hey. Hey. Mungu saidie hiki kizazi. Hivi nadhani kungekuwa na kuvunjika ndoa? Atasikia wanaume hawariziki. Hawariziki una mdomo. Wanarizikaje na huo mdomo? Eti mdomo. Msamaha, umewahi kumwomba lini mume wako msamaha mara ya mwisho? Kumwambia baba naomba unisamee. Baba. Sio kwenye kusema Apollo naomba unisamee. Watu hawaokoki kufuatana na vile tulivyo. Hii tu alitolea kwenye wanawake. Tunaelewana vizuri? Na nyie ndio mnaongoza kuzuia watu wengine wasiokoke, sio uongo. Unanisikia? Sasa zamani kwenye Biblia. Hebu sema kwenye Biblia. Zamani yani ilivyokuwa. Ikionekana mwanaume ameongea na wewe umeongea, ndoa imefia hapo hapo. Sio kama mnajua. Unanisikia? Hamjui. Tulizeni sisi.
Unanisikia? Tuulizeni sisi wa zamani. Kuna mtu mmoja anaitwa Vashti kwenye Biblia. Mike kumsoma. Hey. Mwanaume anasema njoo ucheze, anasema mimi sifanyaje? Sichezi. Unajiamlia. Hapa nyumbani sasa unajiamlia. Watu wakamfuata. Wakasema ikiwa wewe tu. Sasa tufanye kwa mfano saizi. Tuachane na vile walivyosema kule, tuweke saizi. Wanasema ikiwa tu saizi huyu ni mama mtumishi, mama kanisa. Tunaelewana vizuri? Anadharau mume wake vile. Na sisi ambao kanisani hatuna cheo chochote. Unasikia kuokoka duniani haipo. Huwezi kuokoka duniani. Kuna makwazo. We, hey. Wachache wanasema ameokoka. Na unarubunika. Anasema ikiwa mama mchungaji anamdharau mume wake vile, ikawe ni mimi na yule baba fulani kichwa maji. Unaionaje hilo? Alafu kesho nasema umeenda na wewe unahubiri, ya kaka, ya kaka, ya pumbavu we. Na okoke nani? Okoka kwanza wewe. Sema amen. Unashika mtu wa Mungu. Unaelewa. Ila sasa hayatokei hayo kwa sababu ya vile ni matabia. Na Mungu hawezi kukaa ndani yako. Adhihirishe kitu gani? Eti akae ndani yako adhihirishe nini na matabia hayo? Halo, unaelewa? Unashika. Nenda kamuonyeshe Yesu ili Mungu awe na wewe muda wote. Kuna muda Yesu anasema, ah, mwanangu, hey, leo umenifurahisha. Unanisikia? Hivi unajua kuna muda Yesu anafurahi, anakufurahia eh? Unajuaga hiyo? Sasa mwanangu leo umenifurahisha. Naongea kwa siri huko na Yesu wako. Mwanangu leo umenifurahisha. Sasa kwa nini? Wewe ndo unauliza kwa nini? Anasema yani vile umeweza kuongea na yule mtu vile na amekuelewa, lakini tu kilichomvutia ni tabia yako. Kwa kweli hata mimi unanibariki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati nataka kuoa nitafutiwa mwanamke na wachungaji. Unanielewa eh? Wakasema mwanamke wa kumuoa sisi tutakutafutia. Kumbe vile watu wanaishi wanajua watoto wao wa kiroho, lakini yule alikuwa sio mwanao wa kiroho kwenye kanisa lao, alikuwa ni kwenye kanisa la kidini, lakini walivyomuona anavyoendana hafanani na wale wengine wote. Kumbe kila siku unapotembea watu wanakuchunguza bila wewe kujua. Sasa tunaweza tukafanya naye hesabu huyu. Hey, kesho tu anashangaa mara kwenye kona ile wamekukumbatia, mara kidogo tu wamekukuta si wapi. Hey. Sasa mtoto tulijua ana tabia njema, kumbe ndio yuko hivi. Kidogo tu kwenye wapo kukusuta, umeongea uongo. Ndio yule walikuwa anasema mwanamke mzuri sana huyu, wanafaa kuoa, ametulia. Ametulia yupi? Huko kutulia ni kwa kukupiga tukio. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kule kutulia kwa kobe. Ukiona kobe ameinama, mai kuona hiyo methali. Unajua anatunga sheria. Huko kutulia ni kwa kobe huko. Kwa nataka kuwalipua watu. Sema amen. Kwa watu wanakufuatilia, baadaye wanakuja kujua hafai huyu. Wanakuja hadi kushauri mtu kama si tumesikia unataka kumuoa fulani, utawezana naye? Nasikia kuna nini? Ndio pale mnaanzaga, watu wana wivu, wana wivu wapi? Wamejua matabia yako. Wanionea wivu. Oh, sijui wamekuta mimi. No, tabia. Mi wachungaji, yaani yule mwanamke anasema ise, wewe ndo anakufaa. Kwa sababu tumemchunguza na tumejiridhisha. Sema amen. Kwamba huyu wewe unaweza kukaa naye.
Halo, Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu mwenyewe anashindwaje kukaa na wewe? Kama watu tu wanamtukuza Mungu kwa kupitia wewe, Mungu yeye anakaaje mbali na wewe? Watu wakasema Dorcas hamna kufa. Yesu huyu hapa tulipo unavyotuona, nguo hizi ni yeye, hafai kufa huyu. Yale yote yalikuwa ni maombi, kwani asifufuke sasa? Kwani Mungu asikae na wewe? Una tabia nzuri. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Mdomo umetoka kwa jirani huyu. Haya maneno alisema fulani, anasali tena wa kwa Mwasakabeto, wanatoka hapa twende hapa, hapa. Ni fulani unaenda, yanaenda huku, hawa walipigana ni fulani. Hii ya kuongea ongea mnaikuta wapi? Eti nini? Ukikaa kimya unaona kama shida. Sikiza niwafundishe jambo. Sema he, umetega masikio vizuri. Nakufundisha ili itakusaidia milele. Alafu Mungu atakaa na wewe. Umenielewa? Jifunze kuangalia jambo na kulifanyia uchunguzi na kulitafakari kabla haujalifanyia chochote. Kwa mfano, sawa, umemkuta mke wa Apolo, sawa, umenisikia? Yuko na mwanaume mwingine, naelewa. Sasa usichukue tu haraka haraka, hey, naenda kumwambia Apolo mke wako, hey, hey, hey. Huyu kwa Apolo, Apolo, nimemkuta mke wako yuko na mwanaume mwingine. Wapi? Pale. Umenisikia? Kwanza hapo unaweza ukaleta mauaji. Unanifahamu eh? Watu wanaweza wakauana hapo. Na wakiuana hao watu aliyeua ni wewe. Unanisikia ninachosema? Wewe ndio umeua. Yaani si ukasema mimi sio mimi, wewe. Unasema kwani mimi sikusema ukweli? Ulisema ukweli lakini hukupeleka kama unavyotakiwa upelekwe. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Tafuta njia. Na sasa ukishaona wewe, sio sababu ya kwenda sehemu nyingine kwa mtu mwingine. Nimemkuta mke wa Apolo. Yuko na mwanaume mwingine. Unatoka kwa huyu wa kwanza, unaenda wa pili, unamaliza majirani wote mtaa mzima. Kwa faida ipi? Faida yako ya kuzungusha hayo maneno ni nini? Kwa sababu ukishaona unatulia. Unatafuta hekima ya kumwambia Apolo. Umenielewa eh? Sio tu umetoka mbio mbio, nimemwona yuko na mwanamke mwingine, mwanaume mwingine, au unaenda kumwambia mke wa Apolo. No. Tulia. Alafu unamtafuta Apolo kwenye hali ambayo unaona kabisa haiwezi kuleta vita yoyote. Mwambia rafiki yangu. Hapo hujamwambia mtu mwingine yoyote. Kwa sababu unaponiambia mimi na mimi nitamwambia mama Ana, na mama Ana atamwambia Makoli, na Makoli atamwambia Mligo, na Mligo atamwambia rafiki yake, na rafiki yake atamwambia yeye. Umepata faida gani? Hujaisikia anasema hakuna siri ya watu wangapi? Haipogi hapo, siri haipo. Ya watu wawili haipo. Kwa sababu ukisema ufanye siri mimi na wewe tu, jua mimi nimeoa. Mke wangu kule akinibembeleza bembeleza tu nitasema. Unanisikia? Kule akinidanganya danganya tu kakinoga nitasema. Namwambia mke wangu, hey, hii ni leo alikuja alikuwa anasema, hey. Mke wangu naye anasema, we Makoli, baba Ana unajua ameniambia nini? Mama kwenda kwa Mligo. Hey, mama Ana leo alikuja kusema bwana. Hey. Hapo pana siri eh? Inapita chini chini, lakini watu wanazidi kujua. Ilikuwa ya wawili, sio? Sasa hizi imekuwa ya watu 8. Au mtu wa Mungu, unaelewa? Mungu anataka tuwe na shuhuda nzuri.
Jamani, tumalizie tu hii basi, tutakuwa tumemaliza somo, sio? Mmechoka? Mmechoka? Hamjachoka? Hey, Makerista amekuangalia kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Asa mimi naisamalize, siivuti. Sawa? Kuombea watu wengine, hiyo ndio pointi yetu ya mwisho. Ili Mungu akae na wewe, madhabahu ya Mungu itengenezeke ndani yako. Jifunze kuwaombea watu wengine. Ya mwisho hiyo ndo, sina nyingine. Jifunze kuwaombea watu wengine. Mathayo 5:44. Twende haraka sasa ili tumalize. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 44. Lakini mwingine afungue Ayubu 42 mstari wa 10. Tutasoma hivyo viwili tu, vitakuwa vinatosha. Mathayo 5 mstari wa 44, Ayubu 42 mstari wa 10.
Amina.
Soma.
Lakini nawaambia,
Anasema lakini nawaambia,
wapendeni adui zenu,
wapendeni adui zenu,
waombeeni wanaowaudhi.
waombeeni wanaowaudhi. Twende kwenye Ayubu 42 mstari wa 10.
Amina. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu.
Kisha Bwana akaugeuza. Hebu sema akaugeuza.
Akaugeuza.
Akaugeuza uteka wa Ayubu
Hapo alipowaombea rafiki zake.
Hapo alipowaombea rafiki zake.
Bwana naye akampa Ayubu
Bwana naye akampa Ayubu
mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza.
Akampa mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Uteka wa Ayubu uligeuzwa alipofanya nini? Alipowaombea wengine. Hawa walikuwa ni maadui ambao walikuwa wanamkwaza, wanamsimanga, lakini akaanza kuwaombea kwa Mungu. Sema amen. Sema haleluya. Ili Mungu akae na wewe, ili Mungu wakati wote ajifunue kwenye maisha yako. Nilikufundisha juzi, kipimo kimojawapo kirahisi cha Mungu kukuamini ni kusamehe. Umenisikia? Kuwasamehe wale wanaokuudhi. Unanielewa mtu wa Mungu? Kusamehe bila wao kuja kusema naomba unisamehe. Kumsamehe yule mmeo bila kukuomba msamaha, kuja kwako kusema mke wangu naomba unisamehe. No, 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 no. Unasamehe bure kabisa bila kuomba msamaha. Hata asipotubu unamsamehe. Hicho ni kipimo kikubwa cha Mungu kuwa na wewe, kukutumia, kukaa ndani yako, kwa sababu anajua una akili. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Sio kushindana kwamba na mimi nitamuonyesha, hapana. Unamuombea rehema kwa Mungu. Mungu naomba unisamehe, na mimi pia nimemsamehe, lakini naomba mbadilishe. Licha kwamba amenikwaza, msaidie, mbadilishe. Hiyo ni hatua kubwa sana kiroho. Ukivuka hapo, kuna mwingine anasamehe sasa nikisamehe, nisipomsamehe si hata leta hela ya mboga. Bora tu nimsamehe, nifanyeje sasa? Bora tu nimsamehe. Anasamehe kwa sababu. Mama mpo? Haleluya. Mnasamehe kwa sababu. Huko mbele mmalizie wenyewe. Sema amen. Eti hamsamehi kwa sababu. Ameelewa mke wa Mwako ameanza kucheka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unasamehe kwa sababu. Sasa hapa anasema jifunze kuwaombea wengine. Usipowaombea wengine, Unafikiri tu kwa sababu amenikwaza. Unajua wengine haombei hata familia yao, amwombei kaka yake. Sasa we kaka ana makwazo, nimwombee yule. Ili ukimuombea we hujui tu, yaani kwamba ukimuombea ndio unatakiwa abadilike awe mtu mzuri, si ni sawa? Sasa we unapoacha kumuombea, maana yake unasema aendelee kuwa mtu mbaya. Sasa Mungu anafikiria huyu mtu ana akili, amekuwa. Unaposema mimi simsamei na wala sitamuombea, unachochea moto au unazima moto? Ama unachochea? Mimi nilifikiri utakuja kuomba msamaha kwa ajili ya nini? Wewe kama unanisamee nisamee tu, kwa sababu mimi hiyo moyo wa kuomba msamaha sina saa nyingine. Nani ambaye mume wake alipiga magoti akamwomba msamaha? Nyosha mkono juu. Ana ndoa. Ambaye mume wako alikuja akapiga magoti akasema nisamee mke wangu, natubu. Au maadui zako ambao wewe ulikosana nao, tuachane na wanaume na wanawake ambao mnakwazana huko mtaani. Yoyote ambaye amewahi kupigiwa magoti na yule aliyekuwa amemkwaza akamwomba msamaha, nyosha mkono juu. Wanaowakwaza wapo au hawapo? Waliwahi kuja kuwapigia magoti kuomba msamaha? Si mliamaliza juu kwacho? Ukasikia tu ameanza kuniongelesha. Ameanza kuniongelesha. Sasa basi niache naye tu niwage na mjibu. Maana nilikuwa sitaki kumjibu. Kimya kimya na kwa. Pita nikupite. Hui. Kwa mkipishana hapo na mnapishana kama treni za umeme. Mwingine anaangusha hadi kitenge. Anarudi kukiokota. Alafu umeokoka. Eti ni mwanze mimi. Taniona. Mungu anajua hujakuwa kiroho. Unanisikia? Yaani kuna vitu vingine, ngoja niwaambie siri. Hebu sema ehe. Unapenda kufahamu? Sio kila kitu kwako kitakuja kwa maombi. Kuna vingine mpaka umfurahishe Mungu. Biblia inasema furaha ya Mungu ndio nguvu zetu. Unaelewa? Mungu akitufurahia kwenye jambo atatupandisha kiwango. Mungu akitufurahia kwenye jambo atatufanyia jambo. Unanisikia? Anasema I say, naona pastor fulani, naona mtumishi fulani, naona mama fulani amekuwa kiakili. Sasa amekuwa kiakili, nataka nifanye naye jambo kwa sababu amekuwa. Umekaa akili yako yote unapambana, unatafuta hela ili uje uwatambishie maadui zako, majirani. Nataka niwaonyeshe kwa sababu wao wamezidi kupika wali kila siku wali. Nitafute hela kwa nguvu. Mwingine atafuta hela kwa nguvu kwa sababu mama fulani alienda kumwazima hela, alimkatalia. Ndipo akinunua gari tu ameanza jeuri. Hivi Mungu anaweza kukubariki kweli? Mungu aletagi vitu vyake ukafanye kisasi. Anataka kila alichokupa, hata yule aliyekufanyia jambo baya akanufaike. Si kama mnaelewa? Ha? Wewe ndo unapatia mahali pa kuhukumu. Sasa nakaaje na huyu mtu? Siwezi kukaa naye mimi. Mimi nilifikiria angemuombea jirani yake. Sikiliza, yule mtu unayemuona mbaya sasa, kuna mahali utaenda kumkuta ambapo wewe hupiti bila kupita kwake. Sio kama mnajua hii dunia inazunguka. Unaelewa mtu wa Mungu? Yule unayemdharau nakwambia siku moja unaweza ukaenda kumkuta kwenye eneo ambalo hukutarajia, na ndo yuko yeye. Unafanyeje? Unafanyeje? Unaamsha vitina? Unashuka au unafanya lipi?
Itabidi ushuke kwa lazima. Na yeye atakuwa na kile kitu moyoni, ujue. Atakuwa anakumbuka kama ni mgonjwa, ataenda kukuchomea sindano ya ng'ombe. Umeshuka kweli, lakini ujua ndani alishaona fitina yako, alishaona vile unataka kulipa kisasi, umeingia kwenye 18. Anasema sasa ndio utanijua mimi ni nani. Na wewe ndio unaumwa sasa. Una uwezo tena wa kutukana? Una uwezo tena wa kujibu lolote? Yeye ndio sasa leo takufundisha adabu. Si ndio mnasemaga? Mnasema nitakufundisha nini? Sasa ndio unafundishwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ungekaa, ungesamehe, ungemwombea mtu huyo awe mtu mwema na ungeonyesha moyo wa kujirudi. Wewe sio lazima aje akuanze kwa sababu alikukosea. Hapana, mwanze, mwambie habari za saizi. Umenielewa? Atakataa, lakini wewe msalimie. Akienda na jukumu, nimemtendea hivi lakini bado ananisalimia tu. Nimemtendea hivi lakini bado anaongea na mimi. Ina maana haoni yote niliyomtendea. Wewe ukirudi tu unaongea naye, ili unakaa mbali naye, ili unaongea naye. Sasa hizi nzuri kwenye kikundi mkote, mama fulani niazime peni, huyo huyo aliyekuwa ndo mbaya amekukwaza, unamwambia niazime nini? Niazime peni. Wengine tu mlisikia tetesi anatembea na mume wako. Umewasha moto. Hauna uhakika, hujawahi wakuta, ila ulisikia, umesikia. Na ikija kubainika sio kweli, utafanya nini? Watu wa hivyo Mungu anajua hamjakuwa akili. Sema amen. Sema Bwana Yesu, naomba nisaidie kuwa mtu mzima kiroho na kimwili. Mwambie Yesu nisaidie. Kwa sababu ni vingi unashindwa. Mungu anashindwa kukuamini, anashindwa kukupa hela kwa sababu anasema nikimpa hela tu mtaani pale hapakaliki, Yesu atatukanwa kwa sababu yampata pesa. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa? Unaelewa mtu wa Mungu? Jifunze kuwaombea wengine hadi wale wabaya, kwa sababu hapa tumesoma. Unaona sasa Mungu aliondoa changamoto ya Ayubu. Ayubu alipochukua hatua ya kuwaombea wanaomuuzi. Kasome vizuri hiyo habari utanielewa ninachokuambia. Hakuondoa changamoto ya Ayubu kwa sababu amejiombea yeye na kuwavuruga wenzake. Alianza kuwaombea wenzake msamaha. Mungu naomba uwasamehe. Hawajui wanachoongea, hawafahamu. Ni kweli wananisimanga lakini hawajui. Naomba wasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Simama juu. Haleluya. Tumejifunza somo hili kwa urefu sana. Tumejifunza kwa urefu sana. Pointi 7 na tujaanza leo. Tumeendelea, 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 tumeendelea. Sema amen. Yote hii ni kwamba Mungu akae na sisi. Yote hii ni kwamba Mungu awe ndani yetu. Yote hii ni kwamba Mungu ajenge madhabahu au madhabahu ijengeke ndani yetu, alafu wakati wote Mungu akae na sisi. Wakati wote Mungu akae na sisi tukilala. Sasa angalia ile tu kwamba Mungu yuko mbali na wewe. Angalia mawazo unayowaza sana. Yaani kile unachowaza sana ni nini? Je, ni mawazo ya Mungu au ni mawazo yenu? Kwa mfano hata saa hii tu neno linaendelea, lakini tayari una mawazo mengine yanayokinzana na neno la Mungu. Hapa tu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yaani hapa tu una mawazo mengine ambayo kabisa yanakinzana na Mungu. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini angalia tu ile kwamba Mungu yuko mbali na wewe. Angalia mandoto unayoota sana. Hizo ndoto hazionyeshi kabisa kwamba Mungu yupo na wewe hapo, kwamba kuna uwepo wa Mungu. Onyesha kabisa mambo unayoota ni ajabu ajabu. Ni ajabu saa nyingine mengine mpaka yamekufedhehesha kwamba mimi nilikuwa kuota ndoto ya namna hii. Ni nini? Ni kwamba kuna namna ambayo Mungu hakai ndani yako. Hakai. Mungu hawezi kukaa na shetani humo humo na Mungu anataka akae humo humo. Sema amen. Sema amen. Hasa tamani Mungu. Mwambie Mungu, nataka kuanza na wewe leo. Nataka ukae ndani yangu. Tumejifunza kuhusu kumpenda. Je, unampenda? Sema amen. Je, unampenda? Sasa hili somo lilikuwa linakufungua ufahamu. Akili yako inafunguliwa ili ujue kwamba Mungu anataka kukaa na wewe, lakini mazingira yako yanasababisha Mungu asikae na wewe. Tabia zako, matendo yako, namna ulivyo, upendo wako kwa kumpenda Mungu ni mtu wa kusukumwa. Mpaka kwenye unabii Mungu amesema hapa. Anasema usinitumikie kwa wewe kutaka, yani mpaka utake. Yani iwe ni wewe tu kwa sababu umempenda Mungu. Tunaelewana vizuri? Na huna namna ya kumwacha, ndivyo tu utamtumikia. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Manake ndani yako kunakuwa tu kama na wito wa wewe kumtumikia Mungu, wewe kumpenda Mungu, wewe kukaa na Mungu, wewe kuishi na Mungu. Hiyo tu. Hakuna njia nyingine unaweza kutumia hapo zaidi ya hiyo. Hasa mimi nakupa hii nafasi. Nyosha mikono juu. Sema Bwana Yesu. Sasa hayo unayosema, aseme mtu mwenyewe. Aseme mtu mwenyewe, aseme.